Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Biobuu Limited ni kampuni ya wadudu inayotumia takataka za Ogani kuzalisha mabuu ya nzi weusi aina ya Black Solder Fly. Kampuni hiyo inapatikana wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Akizungumza na MCL Digital, msimamizi wa kampuni hiyo Zakaria Joseph anaeleza namna wadudu wanavyozalishwa hadi hatua ya kupelekwa sokoni.
Tunafuga hawa nzi kwa ajili ya upatikanaji wa wadudu kwa ajili ya chakula cha kuku. Hawa nzi kuna process ambayo inafanyika mpaka waweze kupatikana. Hatua ya kwanza kabisa ndio tunaanza hapa. Hapa ndipo wanapozalishwa hawa nzi, na baada ya hapa hawa nzi huwa wanataga mayai, na wanapotaga mayai wao huwa wanatagia kwenye hii mbao. Hizi mbao zina mistari hapa, zina nyufa. Hapa ndipo wanapotagia. Wanapotaga hapa, kuna sehemu ambayo tunaenda kuweka kwa ajili ya kutotolesha. Wanatotolesha mayai yake, na mayai hayo yakitolewa yanapatikana wale sasa funza ambao tunawahitaji. Hapa ndipo eneo la kutotolesha patikana kwa wale wadudu wenyewe. Na wadudu ndio wanapatikana hapa, wanatotoleshwa, wanaingia kwenye hizi tray, wanakula chakula chao. Baada ya muda fulani wanakuwa, alafu baada ya hapo sasa ndo tunatoa kutoka hapa, tunapeleka nje kwa ajili ya kuwakuza ili kufikia hatua ya kuvunwa. Kama tulivyoona kule ndani kwamba hatua ya uzalishaji wa wale funza, utotoleshaji, tumeweza kuwaona yale mayai pamoja na vile vifaranga. Lakini vile vifaranga vinahitaji kuhudumiwa, kulishwa chakula. Na vile vifaranga vinakula vyakula ambavyo vinatokana na matunda. Matunda ambayo kama haya hapa, kama unavyoyaona haya matunda. Matunda haya yanasagwa. Yakishasagwa tunachanganya, kuna mchanganyo wa matunda aina mbalimbali tunachanganya kwa ajili ya kuwalisha hao vifaranga. Vifaranga wanakula mchanganyiko wa haya matunda mpaka wanafikia hatua ya kuvunwa. Hao vifaranga wanalishwa ile rojorojo ya matunda mpaka wanafikia hatua ya kuvunwa kuwa chakula cha kuku. Ya hii ni hatua sasa ya kuchanganya ile rojorojo ya matunda kwa ajili ya kulishia hao wadudu. Na hivi ndivyo tunavyofanya. Tunachanganya kwa namna hii. Hii ndio rojorojo na ambayo ni chakula cha hao vifaranga. Vifaranga sasa watakapokuja kuwekwa humu, watakula mpaka watafikia hatua sasa ya kuvunwa. Na hili ni gundi ambalo tunaweka kwa ajili ya kuzuia hao wadudu wasiwe wanatoka. Tunaweka pembeni mwa hii tray ili wadudu wasipate ule unyevunyevu wakatoka nje. Na maana tunaweka hili ili kuwazuia wabaki humu humu, waendelee kula humu humu, wasitoke. Hawa ndio vifaranga ambao sasa wako tayari sasa kuwekwa kwenye hii rojo ili waendelee kula na kukua na kufikia hatua ya kuvunwa. Tukishamaliza kuingiza wadudu, tunapanga hizi tray katika mpangilio kama huu. Huu ndio mpangilio ambao tunaweka kwa ajili ya kupanga tray zikae katika mpangilio mzuri. Na hivi ndivyo tunavyofanya.
Kuja kupanga sasa katika mfumo, katika mpangilio huu kama mnavyoona hii hapa ilivyopangwa. Na hapa ndipo wanaendelea sasa kula hawa wadudu, wanaendelea kula mpaka ndani ya muda kama wa wiki moja hivi watafikia hatua sasa ya kuvunwa kuwa chakula cha kuku kamili. Mahali hapa ndipo mahali sasa wameshafikia hatua sasa ya kuvunwa ili sasa kutengenezwa chakula cha kuku. Na hivi ndivyo tunavyowavuna. Na hivi ndivyo tunavyowavuna sasa. Tunawavuna kwa namna hii. Ili hili vumbi sasa lenyewe linabaki chini, linaanguka chini, na hawa wadudu wanabaki wako wenyewe. Hivi ndivyo tunawavuna sasa. Baada ya kumaliza pale kuwapembua, tunawatoa pale, tunawaleta mahali hapa kwa ajili ya kuwakausha. Tunawakaushia mahali hapa. Hii ndio sehemu ya kuwakausha, na wako namna kama hii. Hii ni sehemu ambayo sasa kuwakaushia. Wako namna kama hii. Hawa ndio sasa ambao wameshakaushwa tayari, wako tayari sasa kupakiwa kwenye mifuko ambao tunapaki kila mfuko kilo 20 na tayari sasa kwa kuuza. Baada ya kutenganisha wale wadudu pale tuliposema kwamba hapa ndipo tunapochekecha wadudu, kuwapembua, kuwatenganisha wadudu na mbolea. Sasa mbolea inayopatikana ndo tunahifadhi hii mbolea kama unavyoona hapa. Hapa ndipo mahali ambapo tunahifadhi hiyo mbolea kwa ajili ya matumizi mengine, pia tunatumia kwa ajili ya kilimo, pia kwa ajili ya bustani za majumbani, bustani ya aina yoyote. Ni mbolea nzuri sana ambayo inapatikana kutokana na vyakula vya hawa wadudu pia. Na mbolea ndo kama hii.